Huyu mtu anaitwa Koimburi alikuwa anasema ati Riggy G asifike hapa, ati Riggy G asifike hapa. Hapa ni kwake, ni kwa mama yake, hapa si ni kwenu, si ndio? Sasa watu wetu, wewe wacha vijana msumbuane hapo. Watu wetu wa Malava, si mnajua chama yetu inaitwaje? Inaitwaje? Ile ya kufanya nini? Ile ya kufanya nini? Nikisema DCP unasema sikiza ground. DCP, DCP, nimekuja kusikiza ground, si ndio? Si ndio? Hapa Malava, hapa Juja, Malava, munasemaje? Ati munasemaje? Ati Malava munasemaje? Ati murauga atia? Ati? Ati atia? Ati Malava munasemaje? Harambee! Harambee! Wewe Ruto, wewe. Wewe Kasongo. Wewe Kaongo. Wewe Zakayo. Wewe mwizi. Wewe muuaji. Wewe mtu ya Singapore. Wewe mtu ya kutenga. Wewe mtu ya uongo. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Watu ya Malava, nimekujia hii barabara. Tulikuwa hapa na Kasongo 2022, tulitoka Thika na mimi nilikuwa hapo. Akasema nikiweka Biblia chini, baada ya miezi 6 hii barabara kutoka Witeithie kuja Malava itakuwa na lami. Ni muongo si muongo? Ni muongo si muongo? Akasema mtakuwa na hospitali hapa na iko na dawa. Iko kitu kama hiyo? Ni muongo si muongo? Akasema atatengeneza masomo. Siku hizi mnasikia akitaja mama mboga. Akasema atasaidia bodaboda, anataja bodaboda. Ni muongo si muongo? Akasema atatuweka pesa kwa mfuko. Ile kidogo tulikuwa naye akakuja akatoa. Ni muongo si muongo? Aende asiende? Aende asiende? Jana nimeona yeye hapo kwetu Nyeri akisema ati yeye ni mtu ya Nyeri. Watu tu wanamwangalia. Yeye alikuja Nyeri, kanisa ya ACK ya Witima, akatuma askari na wahuni wakapiga sisi ndani ya kanisa, wakaumiza akina mama na Wakristo. Alafu Kasongo, hata huwezi kuja Nyeri uombe msamaha. Wewe ulipiga watu kanisani na unakuja Nyeri ati kusema wewe ni mtu ya Nyeri. Watu ya Nyeri wanakuambia wewe ni muongo, wewe ni muuaji, wewe ni adui ya kanisa, wewe ni adui ya wamama, wewe ni adui ya vijana. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Harambee! Hapa SHA inafanya kazi. SHA inafanya kazi. Kuna mtu mwingine anaitwa Aden Duale anasema ati SHA inafanya kazi. Ni muongo si muongo? Huyu Duale ni mwizi, wameiba pesa ya SHA kupitia kampuni yake. Mimi nikimuuliza maswali ajibu wa Kenya, kwa nini unaiba pesa ya wagonjwa? Anasema Riggy G hapendi wa Somali. Mimi nakuuliza Duale, wewe ukiiba pesa ya SHA, pesa ya wagonjwa, hiyo pesa uliiba peke yako, hukukula na jamii ya Somali. Wewe Duale ukiiba pesa ya wagonjwa, unajenga mall Kilimani, unajenga mall huko Karen. Hiyo mall ni yako na bibi yako na watoto wako, hapana ya jamii ya Wasomali. Wewe Duale, hapana ingiza jamii ya Wasomali kwa mambo ya ufisadi. Wewe ni mfisadi kama mtu binafsi, hapana ingiza Wasomali kwa mambo ya ufisadi. Wasomali ni jamii ya heshima, wanafanya biashara Kenya. Don't drag the Somali community in matters corruption. Ukiiba pesa ya wagonjwa, Wasomali hawakuwa hapo.
Hawa Wasomali ni wangwana, ni Waislamu, wanafuata Koran. Hawezi unga wewe ukiiba pesa ya wagonjwa, watu maskini wanakufa hospitalini bila chakula, bila dawa, na wewe Aden Duale unaiba pesa ya wagonjwa ya maskini, alafu ukiulizwa swali unataka kuleta jamii ya Wasomali kwa shida zako. Aende asiende? Huyu Duale ni mwizi, si mwizi? Kasongo ni mwizi, si mwizi? Watu wetu, mimi nataka kutangaza nikiwa hapa nyumbani Juja, sisi tutafukuza Kasongo, si ndio? Lakini tukifukuza Kasongo tunafukuza pamoja na wasaliti, wale watu wameuza sisi tumbo yao, si ndio? Tunaua nyoka na maya, mushera na mokodo, mushera na mokodo, mushera na moichi, mushera na geveji. Sasa hapa Juja, huyu Koimburi ni mtu ya Kasongo na hakuna kazi amefanya hapa Juja. Alikuwa anataka kujifisha na Riggy G ati achaguliwe na watu ya Juja. Nikamwambia watu ya Juja wamekukataa, wewe ni msaliti ya jamii yetu, wewe ni mtu ya Kasongo, wewe ulijiteka nyara ukasema ati umetekwa nyara na ni uongo. Huyu Koimburi aende asiende? Koimburi aende asiende? Ni msaliti si msaliti? Wangapi wanasema Koimburi aende? Koimburi. Harambee! Harambee! Mimi nimetangaza hapa Mlimani operation inaitwa Fagia. Ati inaitwaje? Hii ni ya kufagia takataka na ghasia ya siasa. Nikisema harambee, mnasema fagia. Harambee! Wasaliti wote, UDA, Wilubaro, Koimburi, Wamuratha, Kimani Ichung'wah, wasaliti wote, Soprano na Kasongo na Kasongo. Wangapi wanasema tufagie Kasongo, tufagie Kasongo? Unajua, nimeona huyu Soprano akiongea akiwa Embu, nasema mimi sina shida na Riggy G, sina shida na ndugu zangu, sina shida na watu ya jamii yetu. Hiyo ni mzuri Soprano, na tunashukuru huna shida na sisi. Hata sisi Soprano hatuna shida na wewe, lakini sisi kama jamii tuko na shida na vitendo vyako, si ndio? Soprano, tuko na shida na wewe. Ukiwa waziri ya Interior uliambiwa na Kasongo uue watoto ya Gen Z ukawaua. Kwa hivyo tuko na shida na wewe Soprano kwa kuua watoto ya Gen Z ukiwa CS Interior. Wewe Soprano hatuna shida na wewe, lakini tuko na shida, umekubali kutumiwa na Kasongo kugawanya jamii ya Mlima Kenya, ndio Kasongo watumalize. Tuko na shida na wewe. Wewe Soprano hatuna shida na wewe, lakini tuko na shida ya wewe na Kasongo kuiba mali ya Kenya, kuiba mali ya wagonjwa, kuiba kila kitu na kuja na hiyo pesa hapa kununua kura. That is our problem with you. Kama wewe unaweza rekebisha hiyo, na sijui utarekebisha namna gani. Kama unaweza fufua wale watoto wa Gen Z muliua na Kasongo, tunaweza samehea wewe. Lakini wewe Soprano na Kasongo, kwa sababu ya kuua watoto ya Gen Z, hatuwezi samehea nyinyi, hatuwezi samehea nyinyi. Harambee! Harambee! Wewe Kasongo uliua wamama na watoto kanisa la Kiambaa, tukakusamehe, tukakuchagua, tukafikiria umebadilika, umekuwa mtu mzuri, umerudi mambo ya mauaji, umeua Gen Z mkiwa na Kindiki. Umetoka hapo umetuma watu kanisani, wametupiga kanisani PCEA Mwiki, wametupiga kanisani Kariobangi, wametupiga Witima ACK Church. Wewe Kasongo uko na shida gani na kanisa la Kristo? Bora natuma watu kanisani kuua watoto na akina mama vile ulifanya Kiambaa 2007. Kwa hivyo ndivyo tunasema Kasongo lazima tukupeleke nyumbani. Muko tayari aende nyumbani? Aende asiende? Aende asiende? Sasa nimeona ati anatuma huyu Soprano Ati kushindana na mimi hapa mlimani. Ati Soprano anasema ati ni mkubwa ya mlima. Ni aibu si aibu? Sasa huyu Soprano amefika pale Embu, anaongelesha wa Embu, wanamwangalia wanashindwa, hii ni kiongozi ya saa ngapi? Anaanza kuongea na Waembu, ni fire si fire, ni noma si noma, ni Soprano si Soprano. Hii Soprano ni bure si bure, ni bure si bure. Aende asiende? Andũ aitũ nĩ twaiguithania nĩ mũgũtũthurĩra mũndũ wa DCP Koimbũri ainũke, nĩ ti mũndũ wa Kasongo agatwendia gwa Kasongo nda yake, nake Kasongo akainũka, Koimbũri agatongoria. Nĩguo ĩ wa mũratha wa makeki wa makeki ainũke, wa makeki akĩatia. Na mimi nataka muambie ma MCA wote wale wanataka viti hapa Juja wakuje kwa chama ya nyumbani. Nĩtiguo? Chama yenu ni gani? Tondu andu aitũ twehĩngĩcire nĩ gũthiĩ ũhiki na ngari ene. Nĩguo twakinya rũĩ tũkĩrwo tume tũkiumĩria. Rĩu tũraugire tũthondeke ngari itũ ya rũrĩrĩ, mwĩgito witũ na ngo itũ ta nyũmba itũ ya DCP, tũthure andũ 100 a kũndeithia mbunge nĩgetha ngorwo na thigari cia kũrũgama na nyũmba itũ. Nĩ mũkũndeithia? Nĩ mũkũndeithia andũ aitũ? Wangapi wanasema Riggy G asaidiwe na askari? Bas, mimi sina maneno, niko na viongozi hapa wawili, niwapatie wamsalimie, alafu nipatie wale wanataka viti ya bunge, si ndio? Nĩguo andũ aitũ nĩ mwakena nĩ ndoka, yeah? Magũkũ mũtirĩ barabara, yeah? Nyinyi muko na sababu yoyote ya kuchagua Kasongo? Do you have a single reason to vote for Kasongo? Muko na sababu yoyote ya kurudisha Koimburi? Mimi nataka nihakikishie nyinyi, naomba watu yangu munipatie nafasi. Mnajua mimi nilijaribu kupigana na pombe haramu, kweli ama uongo? Imerudi haijarudi? Mimi munipatie nafasi nijaribu kwanza. Masomo bila malipo tulipewa na Rais Mwai Kibaki, nitaregesha isaidie watoto na isaidie wamama. Mambo ya Linda Mama tulisaidiwa na Rais Uhuru Kenyatta, Riggy G ataregesha isaidie wakina mama. Mambo ya barabara hizi za Juja tutakuja kujenga. Harambee! Sasa si tumesema kiti ya Juja tutajaza. Ithe tũtikũihũria gĩtĩ kĩa Juja na tũihũrie gĩtĩ kĩa Mama County. Kabla niite wabunge niseme, Bwana DCI Mohamed Amin, nataka nikuongeleshe. Wiki 2 iliyopita huyu mjumbe wa Kikuyu Kimani Ichung'wah pale Alliance High School alitangaza ya kwamba Rigathi Gachagua hatakubaliwa kufika katika Kikuyu constituency, na akifika ataona. Akatisha atatoa fujo, na baadaye akaanza kupanga fujo vile tukija mkutano Kikuyu tutaumizwa na vile watu wetu watauawa na vijana. Huyu Kimani Ichung'wah alipanga tukavamiwa Limuru 2024 na vijana wahuni akawatuma huko, wakatuumiza na wakaumiza wale walikuwa wamekuja kwa mazishi. Mpaka wa leo hao wakora walitumwa na Kimani Ichung'wah hawajakamatwa. Kimani Ichung'wah ametisha kutoa fujo na hajaitwa kuandika statement. Sisi nataka tuambie DCI na IG, wiki ijayo tunakuja Kikuyu. Kama Kimani Ichung'wah anataka kupanga fujo, atume wahuni waue akina mama, waue watoto, waue viongozi, wacha aendelee. Lakini ile kitu inatushangaza DCI, leo asubuhi maofisa yako pale Kikuyu wameanza kuita viongozi wa DCP kuwatisha, kuwauzia uoga, na tunajua ile mpango DCI officers wako nayo na Kimani Ichung'wah. Wakati wa Gen Z protest last year, Kimani Ichung'wah alituma wahuni wakachoma koti ya Kikuyu, akatuma wahuni Wakisimamiwa na polisi wakachoma ofisi ya DCC. Alafu wakapanga na DCI Kikuyu, wakashika vijana wa DCP Wanjiku Thega, Kawanjiru na wengine, pamoja na surveyor ambaye anasimama hiyo kiti, wakapelekwa kotini, wakashtakiwa na terrorism. Koti ya terrorism ya Kahawa ikakuta hakuna ushahidi, ikawachilia hawa watoto wakaenda nyumbani. Tunajua mpango sasa ni DCI Kikuyu wanataka kuwekelea fitina watu wa DCP. Ndio Kimani Ichung'wah akipanga fujo, tukija Kikuyu wawekelee officers ya DCP wawashtaki. Sisi tukwambia DCI, wewe unatumika vibaya, unatumika vibaya na William Ruto na Kimani Ichung'wah. Tunataka kutangaza ya kwamba Kikuyu iko katika Jamhuri ya Kenya na Kikuyu inaongozwa na sheria ya Jamhuri ya Kenya. Sisi hata kama Kimani Ichung'wah alitisha atatoa fujo, atatuma wakora wapige viongozi, waharibu mali, wapige wafuasi wetu, waue wengine, tutakuja Kikuyu next week. Hii itatokea, wacha itokee, tutaongea mbele. Mimi nataka kuambia officers ya DCI Kikuyu constituency, wacheni kutisha aspirant ya DCP. Hapana tisha viongozi wa DCP. Na ninataka kuambia wale viongozi wa DCP wameitwa na DCI Kikuyu wasiende huko. Tungetaka kujua wanaitwa kwa sababu gani. Itakuwaje DCI Kikuyu wanachukua amri kutoka kwa mwanasiasa? Kwani huyu mwanasiasa amekuwa wapi, nani katika Jamhuri ya Kenya? Na ndio mimi nashukuru watu ya Juja. Siku Kimani Ichung'wah alikuja hapa, aliambiwa na watu ya Juja, hutaongea na hutaongea. Na nikwambie wewe Kimani Ichung'wah, unatumiwa na Kasongo kupiganisha Wakikuyu. Na wewe si mtu mwerevu, wewe ni mjinga. Itakuwaje wewe unapanga Wakikuyu kupiga Wakikuyu, alafu William Ruto anatuchekelea ati unapanga wakora wakuje wapige Wakikuyu wenzao, wapige akina mama, ati wapige watoto, na unajiita ati wewe ni leader of majority. Sisi tutakutangazia wiki ijayo tutakuja Kikuyu town kwa wingi na viongozi na wafuasi. Wewe panga fujo ile unataka kupanga Kikuyu, ukisimamiwa na polisi, tutaonana huko na wewe na hao polisi yako.